Hey, what's up? Karibu katika Cinemagic. Leo tunaangazia episode ya kwanza na ya pili kutoka kwenye moja ya hit series ya kwao Netflix, unaifahamu kwa jina la Squid Game. Inawezekana umeitazama movie hiyo na wewe ni moja kati ya washabiki wa kile ulichokiona. Nipo hapa kukufahamisha zaidi undani wa Squid Game. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba michezo yote sita inayopatikana kwenye Squid Game ni michezo ya kweli kabisa ambayo huchezwa kwa wingi na watoto huko Korea ya Kusini. Mchezo wa kwanza uliopewa jina la Red Light Green Light, yani taa nyekundu na taa ya kijani, ulipata kuwa mchezo pendwa sana katika miaka ya 60 hadi 70 huko Korea Kusini, lakini pia una umaarufu mkubwa hata nje ya Korea. Na kuna mtu umemwona anaitwa Mr. Frontman. Jamaa unayemwona anaongoza michezo yote. Kuna sehemu katika episode ya kwanza wakati watu wanauliwa kwa kushindwa ile game ya kwanza kabisa ambayo movie inaanza na washiriki wote wa michezo wamekusanyika, game ya kwanza kabisa ambayo ndio hiyo hapo ya Red Light Green Light. Kuna burudani ya muziki ambayo aliifungulia Mr. Frontman kama kuenjoy yale mauaji ambayo yalikuwa yanaendelea, inaitwa Fly Me to the Moon. Unamfahamu aliyeimba wimbo huo? Unatakiwa ukae nami mwanzo hadi mwisho ndani ya Cinemagic ya Simulizi Zinaishi ili kufahamu kwa kina kuhusiana na mengi ambayo yanapatikana kwenye series ya Squid Game. Mimi naitwa Omar Zongo. Karibu. Ni soundtrack ambayo umesikia kwenye episode ya kwanza ya Squid Game. Aliyeimba sie Frankie Sinatra, ni binti fulani hivi mwimbaji wa huko huko Korea Kusini ambaye ana miaka 26 pekee na ni moja ya waimbaji ambao wana sauti nzuri sana. Anaitwa Jo Won-shin. Ni raia wa Korea Kusini anaishi jijini New York. Aliwahi kuelezea historia ya kurekodi wimbo wa Fly Me to the Moon kwa ajili ya matumizi ya kwenye series hiyo ya Squid Game. Alisema kwamba alikuwa katika wakati fulani hivi ambayo kama msanii alikuwa anatafakari afanye kitu gani ambacho kitawafikia watu wengi zaidi, lakini pia watakuwa wakikipenda na wakirejea mara kwa mara kukifuatilia. Kwa hiyo kama msanii alikuwa na hofu ya kufanya kazi mradi tu amefanya, alikuwa anatafuta kazi moja ambayo itaenda. Vijana wa kileo wanasema kazi ya kwenda ndio alikuwa anaitafuta. Sasa ni katika kipindi hicho ndipo akapokea simu kutoka kwa waandaaji wa hii series ya Squid Game ambao walikuwa wanamtafuta mwimbaji wa kike ambaye ataweza kuimba wimbo wa Fly Me to the Moon. Shin akaingia mzigoni akafanya demo moja kali sana ya wimbo huo, lakini alikuwa hana imani kwamba anaweza akafanya vizuri. Lakini bahati ilikuwa ni ya upande wake, kwa hiyo akapitishwa, na wiki moja baadaye akakutana na director John Jell kwa ajili ya kufanya muziki halisi wa Fly Me to the Moon. Anasema mambo yalienda chap kwa haraka sana, yani ndani ya saa moja tu kila kitu ilibidi kifanyike, lakini hakutegemea pia kwamba kile ambacho alikuwa anakifanya ndani ya saa moja kitaenda na kuwafikia watu wengi sana duniani kama ambavyo imekufikia wewe. Moja ya nukuu yake ambayo binafsi nimeipenda ni ile aliyosema, watu wengi huwa tunafahamu vitu vizuri ambavyo vipo kwenye mikono yetu, umeona bana, lakini unapokuwa unavitoa ama unajaribu kuwahusisha wengine unakuwa huna imani kwamba vitawafikia kwa kiwango kile ambacho wewe unajua. Unaona bana, Squid Game sio series ya kwanza kuambatana na soundtrack yenye wimbo wa Fly Me to the Moon. Tumeshuhudia movie nyingi sana ambazo hapo mwanzo pia zilikuwa zina soundtrack ya wimbo huu hapa. Apollo 11 ukirejea ni moja ya movie ambayo pia ina soundtrack ya Fly Me to the Moon. Lakini kiasili wimbo huu umeandikwa na Art Howard mwaka 1954 na mwanzo ulikuwa ukifahamika kwa jina la In Other Words. Inasemekana wimbo huu pia uliwahi kuchezwa mwezini na mwanaanga astronaut Buzz Aldrin alipoukanyaga mwezi mwaka 1969 Julai 17 akaplay wimbo wa Fly Me to the Moon. Fly Me to the Moon ni moja kati ya wimbo ulioingia kwenye orodha ya kufanyiwa cover nyingi zaidi duniani. Back to our Cinemagic, leo tunaiongelea Squid Game episode ya kwanza na ya pili. Tuanze kwenye game la kwanza. Idadi ya watu walioshiriki mchezo wa kwanza wa Red Light Green Light kwenye series ya Squid Game ilikuwa ni watu 456. Kati yao 255 waliuliwa kwa kukiuka masharti ya mchezo na 201 pekee ndo walifanikiwa kushinda mchezo huo. Waliporudishwa ndani, mchezaji namba 212 mwanamama huyu akajikuta akisahau kabisa kwamba amesha saini fomu ya mchezo, na moja ya sharti ni kwamba mchezaji hatakiwi kabisa kuquit game, yani kuacha njiani, inabidi kama umeanza mchezo utaendelea nao hadi mwisho. Sasa mwanamama kwa kile alichokiona mchezoni, mauaji bila huruma, Watu wanapigwa tu risasi wakikiuka masharti, akaona usinitanie, bora tu niache hapa hapa, nina familia. Umeona bana, damu zilikuwa zinamwagika sana, yani kama bomba la maji fulani hivi ambalo limeharibika. Kwenye Squid Game, game ya kwanza tulikuwa tunaona watu jinsi wanavyouliwa. Kwa hiyo mwanamama akaona hapana, siwezi kuendelea, akajikuta akiomba poo. Uzuri hakuwa mwenyewe, wanawake wengine akiwemo player namba 453 na player namba 073 wote wakajikuta wanapiga magoti chini kuomba warudishwe makwao. Jamani, tumeshindwa. Unaona? Hayo matukio yote niliyotangulia kukuletea yanapatikana katika episode ya pili ya hit series ya kwao Netflix. Wewe unaifahamu zaidi kwa jina la Squid Game, na ndio ambayo tumeanza nayo leo kwenye kipindi chetu cha kwanza kabisa cha Cinemagic. Mimi nakupitisha na kurejea, nafanya flashback ya kile ambacho umekiona kwenye Squid Game, lakini pia kabla sijafika mbali zaidi, tuanze sasa kutathmini. Umeona, tutathmini kwanza kwenye episode ya kwanza ya series hii ya kibabe ya Squid Game, lakini pia tufahamu masuala kadhaa kuhusu uandaaji, wahusika, lakini pia baadhi ya vitu ambavyo umeviona kwenye series ya Squid Game vina maana gani. Tukianza na jina lenyewe la series, yani Squid Game, linaakisi michezo halisi ya watoto ambayo ilikuwa na umaarufu zaidi miaka ya 70 hadi 80 huko Korea Kusini. Director wa movie anaitwa Hwang Dong-hyuk. Enzi hizo alikuwa anaifahamu michezo hii na pia aliicheza kwa wingi huko Korea Kusini. Kwa hiyo michezo yote sita kuanzia mchezo wa kwanza hadi ule wa mwisho kwenye Squid Game ni michezo ya kweli kabisa ambayo inachezwa hata leo huko South Korea. Lakini pia game kama Red Light, Green Light ambalo kwenye Squid Game ndio game la kwanza, lina umaarufu mkubwa hata nje ya Korea Kusini na watu wengi pia wanalifahamu. Director Hwang anasema kuwa alilazimika kuitumia michezo hiyo ya kitoto kwa sababu ya kutengeneza attention ya watazamaji, lakini pia kuwavutia kwa sababu masharti yake sio magumu sana. Lakini masharti yalikuwa sio magumu ndio kwenye Squid Game, lakini ugumu unajitokeza pale ambapo unashindwa sharti pale pale. Bwana aliyetoa ndo bwana ambaye anatoa, yani unapigwa risasi ama chochote kinakupata, lakini maisha yako yanakuwa hayapo tena katika lile kundi la watu walio hai, yani hapo hapo unakufa. Nadhani hiyo ndo ambayo imesababisha series ya Squid Game iwe ni moja ya series iliyotazamwa sana na watu, lakini pia imegusa hisia za watu wengi pia. Kabla hatujaangalia dhamira na maudhui ya series hii, tuendelee kwanza na kukumbushana matukio muhimu yaliyojiri kwenye series hii, hasa kwenye episode ya kwanza na ya pili ambayo leo nimedhamiria kukugusia zaidi. Turejee kwa Mr. Frontman. Huyu jamaa anaonekana akiwa na koti jeusi pamoja na kinyago cheusi, lakini pia ni kama kiongozi wa michezo yote ile ya hatari ya Squid Game. Baada ya watu kukusanywa na kukubali kushiriki game, ikiwemo issue ya kujisajili, kujaza fomu ya makubaliano, tunamshuhudia sasa Mr. Frontman akiruhusu mchezo uanze. Kabla sijaenda mbele zaidi kuona mchezo ulikuwaje, hebu tuirejee kwanza ile fomu ambayo nilikwambia washiriki wote walisaini. Masharti yake yalikuwa sio mengi sana, ila mawili ndio yalikuwa magumu zaidi, kwamba kwenye gemu ukianza hutakiwi kuacha kati, lakini pili ni lile sharti ambalo linaelezea kwamba ukishindwa kufuata masharti ya mchezo hapo hapo unauliwa. Hata hivyo, washiriki wote 456 walionekana kukubaliana na masharti na wakasaini ile karatasi. Lakini sio wote walifahamu, lakini wataalamu wachache tulifahamu tangu mwanzo kwamba wa kwanza kufa atakuwa ni nani katika wale washiriki 456, lakini pia mshindi hadi mwisho atakuwa ni nani. Tunasema wataalamu kwa sababu huwa wengine tukitazama movie tunatafakari nini kitatokea, lakini pia tunatazama uhusika wa watu, matendo yao na vitu kama hivyo. Nasoma saikolojia yao, unajua kabisa huyu anaonekana kabisa kwamba ata survive kwenye huu mchezo. Ngoja nikugusie kitu kuhusiana na hilo. Turejee katika ile hatua ambayo washiriki walikuwa wanatakiwa wapige picha za passport size. Mtazame player namba 324 na pose aliloliweka wakati anapiga ile picha. Umeona eh? Jamaa kama hakuwa serious kabisa, alikuwa ameweka pose fulani hivi, anachukulia poa tu, anaona kama vile amekuja kucheza cheza tu hapo. Umeona? Tutaona hapo mbele kifo chake kitakuwaje, lakini pia ufahamu kwamba yeye ndo alikuwa wa kwanza. Lakini hebu mtazame mtu ambaye kwa mimi niliona kabisa kwamba huyu jamaa ana dalili zote za kusurvive kwenye game zote. Player namba 456 wakati anapiga picha. Umeona eh? Kama mtu wa kujiongeza utagundua tu kwa jamaa tabasamu lake lilionyesha kabisa kwamba yeye ndo mshindi. Umeona? Lakini tuyaache hayo, hizo ni opinion tu na hutakiwi kuzichukulia serious sana. Twenzetu kwenye game la kwanza, Tunaona washiriki wengi wakiwa hawajui nini kinaenda kufanyika, wamekusanyika tu, wengine wakiwa wanajiuliza mbona kuko hivi, mazingira mbona yako hivi, hawafahamu. Kwa kawaida binadamu ndo tupo hivyo, hausadiki unachoelezwa kwa mdomo au kusoma kwa maandishi. Huwa unapenda kuona, yani ushuhudie mambo yatokee ndo wewe uamini sasa. Na hicho pia tumekiona kwenye Squid Game, ambapo wakati game la Red Light Green Light linaanza, tazama walichokuwa wanaulizana hawa washiriki wawili, player namba 324 na player namba 250. Kisa hivi tunawaita vijana wa unyama mwingi, walikuwa hawaamini kabisa kama kuna kuuana kweli. Umeona player namba 324 kuonesha kuwa yeye ni kijana wa unyama mwingi. Tazama nywele kwanza, kaeka bleach nini. Alafu pia unakumbuka picha yake ile aliyoipiga nilikugusia mwanzo, yeye alikuwa ni kijana wa unyama mwingi, unyama unyama tu. Baada ya maelekezo sasa ya kwamba game linafanyika vipi, game likaanza. Lakini kilichompata mwenetu wa unyama mwingi pia hata mwenzie hakuamini. Player namba 250 akahisi mwenzake labda anaigiza hivi. Umeona bwana. Lakini akiwa anamuuliza oya, damu zikamtoka ndo akagundua he, kumbe jamaa haigizi. Player namba 250 alichokiona kikampa woga na kikamfanya atake kurudi nyuma, na yeye pale pale akapigwa risasi kwa sababu alikuwa amekiuka sharti, na hapo ndipo kizaazaa kikaanza. Asikwambie mtu mzee, kifo kinatisha sana. Washiriki walipagawa sana na hata wakasahau sheria za mchezo, hivyo uwanja wa mchezo ukageuka kuwa uwanja wa kifo. Sikuweza kuhesabu kila player aliyekufa na namba yake, ila nakumbuka watatu wa mwanzo kuuliwa. Wa kwanza alikuwa ni player namba 324, akafuatia rafiki yake player namba 250, na watatu ni binti aliyemwagikiwa na damu usoni, yani player namba 306. Baada ya hapo vifo mfululizo vilifuata, na wakati wanakufa ndipo Mr. Frontman akawasha rekodi ya mziki mzuri Fly Me to the Moon, na dhani dhamira yake ilikuwa ni kukonga nyoyo. Watu wanakufa afu akiwa anaburudika. Lakini pia utashuhudia kwenye Squid Game kuna player mwenye umri mkubwa zaidi ambaye mwishoni ndio tunakuja kugundua ushiriki wake ulikuwa na lengo la kuburudika tu na si vinginevyo. Tutamchambua huyu, ila kwa leo acha tuone namna alivyokuwa msaada mkubwa kwenye game hili hapa la Red Light Green Light. Watu tayari walishapagawa kuona watu wanauliwa, unaona watu wanakufa tu mfululizo. Kwa hiyo yeye pekee ndo akawa na ujasiri wa kuendelea kucheza. Unaona, na yeye ndo akawa kama kiigizo kwa wengine, wakaanza kuendelea na game. Baada ya mauaji na purukushani zote zilizotokea pale kwenye game la kwanza, ndipo watu sasa wakajua uhalisia wa mchezo ambao wameitwa waucheze kwenye kile kisiwa cha hatari. Na hapo ndipo vuta ni kuvute ilipoanza. Nilikwambia kwamba binadamu huwa hasadiki mpaka ajishuhudie mwenyewe, mpaka ashuhudie mwenyewe kwa macho yake. Sasa ndicho kilichotokea. Kilichotokea kwenye game la mauaji ya Red Light, Green Light ndicho kiliwapa taswira halisi washiriki. Na hapo ndipo mvutano ulipoanza, hasa baada ya kuoneshwa pesa. Ajabu ni kwamba waliokuwa wanataka kutoka mwanzo, yani wasitishe game, ndio wale wale waliopiga kura ya kubaki ili waendelee, na waliokuwa tu wamenyamaza wakapiga kura ya kusitisha game. Hata hivyo, mvutano ulikuja kuamuliwa na kura ya player namba 001, player namba 1 ambaye ndiye mzee kuliko washiriki wote. Yeye ndiye ambaye aliamua kwamba game lisitishwe na watu warudishwe kwenye maisha yao ya kawaida. Kimsingi, dhamira halisi ya Squid Game ni kupambana ili uishi. Mara kadhaa tumeshuhudia Wakorea waki take over wanapokuja na aina ya movie kama hizi. Squid Game imetazamwa na watu wengi hadi kufikia leo hii. Ni simple tu, kundi la watu 456 ambao maisha yao ya kuungaunga mtaani na wengi wao wamejikatia tamaa na wana madeni na taabu mbalimbali za maisha, wanajikuta wanaalikwa kwenye mchezo huu ambao mmoja tu anatakiwa ashinde ili aibuke na kitita cha dola milioni 39, na pesa hizo anaondoka nazo yule ambaye atakuwa ameshinda changamoto zote sita. Wale wanaofaulu wanaendelea na mchezo na wale wanaoshindwa wanauliwa. Michezo ilikuwa ni ya watoto, lakini masharti ya mchezo ndio yalikuwa yanateka hisia za watu wengi sana. Tangu kutoka kwa filamu hii ni mengi sana yamezungumzwa, ikiwemo kufananishwa kwake na filamu kadhaa kama vile Parasites ile ya mwaka 2009 na ile ya As the God Will ya mwaka 2014. Kama umezitazama filamu hizo, unaweza na wewe ukaingia kwenye kundi la kufananisha hasa baadhi ya maudhui ikiwemo mchezo wa taa nyekundu na taa ya kijani ambao pia unapatikana kwenye At the Wheel ya Japan. Hata hivyo, director wa filamu hii ya Squid Game amekanusha kwa kudai kuwa filamu hiyo haina uhusiano wowote. Uchambuzi wa matukio na kile ambacho kimetokea kwenye Squid Game tutaendelea nao katika Cinemagic ya Simulizi Zinaishi wiki ijayo. Tutakuwa na mwendelezo wa Squid Game kwa kutazama wahusika Na maudhui lakini pia matendo yanayopatikana kuanzia game ya pili, yani episode ya pili mpaka ya tatu na ya nne. Nikusii tu usiache kusubscribe channel yetu kama bado, na pia bofya kengele ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwekea. Uli ulimwengu wa simulizi zinaishi, na ulikuwa unatazama kipindi cha Cinemagic. Na mimi jina langu naitwa Omar Zongo. Tukutane tena Alhamis saa 12 za jioni hapa hapa ndani ya Simulizi Zinaishi. See you next time. Bye.